Yes, mambo vipi watu wangu wa Jamjicho Online TV? Kama kawaida tunaendelea kuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukuhabarisha taarifa mbalimbali na matukio tofauti tofauti yanayokuwepo yanatokea. Ili uweze kuendelea kupata taarifa hizo na uendelee kubaki kuwa mtu wa kwanza kabisa, cha kufanya ni nini? Ni kuweza kubonyeza alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa umekwisha subscribe, na kila taarifa ambapo tunapokuwa tunaiweka hapa unaendelea kubaki kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu matukio tofauti tofauti. So story ambayo tuko nayo leo tunazungumzia kuhusiana na kikao cha timu ya Yanga ambacho kimefanyika leo. So tunajua kwamba leo kimefanyika kikao cha Yanga ambapo wamefanya kikao cha Yanga pamoja na waandishi wa habari. So kuna mambo tofauti tofauti yameweza kuongelewa na yote tutakuwekea hapa, utaweza kuyaona na kuyasikiliza. Hata hivyo pia aliweza kupata nafasi kuongea kocha wa zamani wa Yanga ambaye alitimuliwa Mwinyi Zahera, naye alipata nafasi akaongea kwake machache, hususan aliweza kumwagia sifa kemkem mchezaji Bernard Morrison. Mwinyi Zahera aliweza kumpa sifa zake nyingi sana na kueleza jinsi gani alianza kumtambua mchezaji huyo kabla hajafika Young African. So anasema kwamba aliyekuwa kocha wa mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara Yanga Sports Club Mwinyi Zahera amemzungumzia mchezaji anayekuja kwa kasi na kujizolea umaarufu ndani ya timu hiyo ya wananchi ambaye anaitwa Bernard Morrison. Na mnukuu Zahera amesema Morrison ni mzuri na alitamani sana zamu zake alivyokuwa Yanga angekuwa na aina hii ya mchezaji, huku akienda mbali zaidi na vile anavyomjua. Akasema Morrison nilianza kumjua tangu alivyokuwa Kongo, alikuwa Vita Club, alianza pale Vita na rais wa Vita Club ni mjomba wangu, mjomba ndugu wa mama yangu. Hata mimi kuja Kongo timu ya taifa nikitoka Ulaya alinipokea yeye. So Zahera akaongeza tena akasema kwamba wakati Vita Club wanamuuza Morrison nchini Afrika Kusini, nikawaambia kocha Ibenge, nikamwambia kocha Ibenge, huyu ndiye mchezaji ambaye anaweza kubadilisha matokeo muda wowote uwanjani. Kwa nini unamuuza? Rais wa Vita akasema Morrison alikuwa anapenda sana kwenda Afrika Kusini, nikamwambia mnapoteza kitu kikubwa sana. So hivyo ndo Mwinyi Zahera alivyokuwa anaongea kwamba aliweza kumshauri rais wa Vita Club asimuuze Morrison kipindi hicho wakati Morrison akiwa yuko Kongo, lakini akasema kwa vile Morrison mwenyewe alikuwepo ameonyesha hamu ya kutaka kwenda kucheza soka la Afrika Kusini, ikabidi tu wamuuze kwa sababu hata yeye mwenyewe Morrison, Bernard Morrison alikuwa anapenda kwenda kucheza Afrika Kusini. Tena Mwinyi Zahera pia alivyoongea akaongeza tena akasema kwa kusema kwamba Morrison amekuwa akileta mabadiliko hata kama mechi itakuwa ngumu, lakini kwa uwezo wake anabadili matokeo. So hizo ni baadhi ya sifa ambazo aliweza kumwagia Bernard Morrison, mwenye kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera alimpa sifa kem kem. So hata hivyo pia aliweza pia kuongea Jerry Muro.
Ukiniona nimekuja Yanga ujue nyuma yangu nina watu. Kabla hujaionea Yanga sisi tutakuonea wewe. Kabla Yanga haijafa utakufa wewe. Kwa mimi nataka niwatangazie wananchi wenye timu yao. Yanga ndio timu ya wananchi, wale wengine ni timu ya mabwanyenye tu. Sasa nataka wananchi wajue kama wewe ni mwananchi unaishi Tanzania, Yanga ndio timu yako. Wachezaji wamelipwa, wako vizuri, wananuka fedha sasa hivi, na nataka hata familia zao zijue kama baba aleti hela, hiyo ni shida yako wewe na mumeo. Na kama kuna watu ya ndani ya Yanga walikuwa wanatuhujumu, tutawaona na tutawaanika kama anavyofanya Cyprian Musiba, na sisi tutafanya, tutawataja majina mmoja mmoja, uwe Simba, uwe TFF, uwe bodi ya ligi.
Okay, kama kawaida usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa umeshaweza kusubscribe, na kwa taarifa mbalimbali na matukio tofauti tofauti yatakayokuwepo yanatokea, unaendelea kubaki kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu at Jamjicho Online TV. Nachokwambia ni kwamba stay with us.